Israeli katika mwendo, katika mwendo hili ambalo katika mwendo, katika mwendo.
Israeli, Israeli, Israeli.
Wana wa Israeli walitenda dhambi mara nyingi, walianguka. Mungu alirudia rudia kusema nao. Moyo wake
Tendaye dhambi ni wa nani?
Wa Ibilisi.
uliumizwa kwa tendo hilo. Mungu katoa kielelezo kupitia Hosea.
Israeli katika mwendo.
Israel in the journey.
Na mchana huu wa leo
And this afternoon,
somo letu linasema
our lesson is saying, our topic,
kushinda kwa ajili ya nchi ya ahadi.
to be victorious for the promised land.
Kushinda kwa ajili ya nchi ya ahadi.
Being victorious for the promised land.
Kitabu cha Yoshua kina rekodi ya vita,
The book of Joshua has the record of wars.
kina rekodi ya ushindi,
It has record of victory.
kina rekodi ya kushindwa.
It has a record of being defeated.
Na kila kikitoa rekodi hiyo
And every time it gives this record,
kinatoa sababu yake.
it gives the reason.
Sura hizi zote za Yoshua 1 mpaka 24.
All these chapters from Joshua 1 until 28.
Sura ya kwanza ni utangulizi ambao ndio unaobeba zote zinazofuata.
First chapter is introduction, which carry everything that follows after that.
Sura ya 23 na 24
The chapter 23 and 24 are the conclusion.
ni hitimisho. Yoshua akitamka maneno kwa mkutano
Joshua pronouncing words to the congregation,
yanayotoa wito wa kudumu kuwa waaminifu kwa Bwana.
which are appealing to the congregation to continue being faithful to the Lord.
Lakini sura ile ya pili mpaka sura ya 5
But the second chapter until the fifth
inazungumzia kuingia katika nchi ya ahadi.
are speaking about entering the promised land.
Kuingia katika nchi ya ahadi.
Entering the promised land.
Hapo ndio kuna maandalizi ya kutosha kabisa.
Here is where there is enough preparations.
Hapo anatuma wapelelezi kwenda Yeriko na nchi ya Kanani.
They sent spies to go into Canaan and Jericho.
Hapo kuna kuvuka kusogea katika mto wa Yordani.
Here is where they move closer to the river Jordan.
Hapo kuna ujumbe wa kutakasa Israeli
Here is the message to sanctify Israel,
kwamba Bwana atafanya mambo makuu ya ajabu.
that the Lord will do mighty things.
Kisha ukweli ukafika sasa.
And now the truth has arrived.
Wanapaswa watanguliwe na sanduku la Bwana,
They're supposed to be, the Ark of the Covenant is supposed to go ahead of them because they're carrying it.
kwani wamelibeba. Wawe na umbali kati ya sanduku na wao.
The priests are carrying it ahead of the congregation.
Walipoweka miguu yao katika Yordani, maji yakakwea kwenda juu.
When they placed their feet into the Jordan, the waters rose up.
Mungu ni wa pekee sana.
God is so wonderful.
Akifanya mambo yake ni kinyume na nguvu za asili za dunia.
When he does his things, it is different from the natural laws of the world.
Ameziumba hizo nguvu za asili, lakini hatawaliwi na nguvu hizo kabisa.
He has created these natural laws, but he is not controlled by these laws. Surely.
Maji yalienda kinyume na nguvu ya asili ya dunia, ile gravitational force
The waters went opposite the natural laws. Ile nguvu ya kuvuta chini, which is commanding that anything that goes up must come down.
ambayo inadai chochote kinachokwea juu kirudishwe chini. Lakini Bwana alipoyaruhusu maji yaende juu, yale yakaendelea kumalizika upande mwingine.
But when God allowed the waters to go up, the other waters continued finishing from the opposite side.
Bwana akiwaonesha Israeli, he can move contrary to the wind.
And God showed Israel anaweza kwenda kinyume na upepo.
Huyu ndiye Mungu wako na Mungu wangu.
This is your God and my God.
Haleluya! Na sio tu kwa dakika chache, yani walisimama kwa muda wa kutosha,
And it's not only in these few minutes. They stood in enough time as Israel was crossing, as the cattle were crossing.
Israeli wakivuka, mifugo yao ikivuka. Kisha akawaambia wanaume 12, mmoja kwa kila kabila, leta jiwe.
And he told 12 men, one from each tribe, bring a stone.
Wakajenga mnara katikati ya mto Yordani,
And they built a bridge between River Jordan.
mnara wa kumbukumbu,
And that was a symbol of remembrance of the power and strength of their God.
kumbukumbu ya uwezo wa Mungu wao. Na ndipo wale waliobeba sanduku walipotoa mguu wao wa mwisho, maji yakarejea kama kawaida.
This is when those who were carrying the ark, when they moved their last foot, the waters returned as normal.
Biblia inasema wakakaa Gilgali.
The Bible says they remained in Gilgal,
Kwa hivyo wanaingia nchi hiyo sasa.
and now they're entering the land.
Na hapa
And here,
sura hii sura hii ya 4, ya 3 na ya 4 inaeleza makuu sana.
In this chapter, in chapter 3 to 4, it mentions great things.
Na inatupatia ni siku gani walivuka.
And it tells us which day they crossed.
Msomaji Peter upo?
The reader,
Fungua Yoshua sura ya 4 mstari wa 19.
English readers will follow on in Joshua chapter 3, chapter 4, verse
Sura ya 4 mstari wa 19.
Joshua chapter 4, verse 19.
Inatueleza siku waliovuka.
It tells us the day that they crossed.
Hii ni siku na mwezi na mwaka.
It tells us the day, the month, the year.
Hebu soma msomaji, Yoshua 4 mstari wa 19.
The reader will read, English readers will follow in verse 19 of chapter 4 of Joshua.
Neno la Bwana linasema, na hao watu wakakwea kutoka Yordani
Naam. Wakakwea kutoka Yordani
They came up out of Jordan,
siku ya 10 ya mwezi wa kwanza,
siku ya 10 ya mwezi wa kwanza,
10th day of the first month,
wakapiga kambi Gilgali
kapiga kambi Gilgali.
camped in Gilgal.
katika mpaka wa mashariki wa Yeriko.
Ndio,
Fungu la 20
komea tu hapo. Inatupatia siku waliovuka.
It gives us the day which they crossed.
Ukishamalizika hapo, maana tuko kwenye ile ajenda kubwa ya kwamba sura ya 2 mpaka ya 5
And when you finish there, because we are on the agenda that the second to the fifth chapter
ni kuingia nchi ya Kanaan, nchi ya ahadi.
is entering into the land of promise.
Kuingia nchi ya ahadi.
To enter into the land of promise.
Lakini sura ile ya 5 inatupatia kila ambacho walipaswa kukipitia kabla.
And in the fifth chapter, it gives us what they were supposed to go through before.
Hebu soma mstari wa kwanza mpaka wa 3.
You will read from chapter 5, verses 1 to 3.
Hebu soma msomaji.
anasema, ikawa wafalme wa Amori waliokaa ng'ambo ya Yordani pande za magharibi, na wafalme wote wa Kanaani waliokuwa karibu na bahari, waliposikia jinsi Bwana alivyokausha maji ya Yordani
Naam. Ikawa. Ndio. Ndio. Aha. Ndio. Waliposikia namna ambavyo Bwana amekausha Yordani,
When they heard that the Lord had dried up the waters of Jordan, what happened,
kikatokea nini msomaji?
mbele ya wana wa Israeli, hata tulipokwisha kuvuka,
reader?
Aha.
basi mioyo yao iliyeyuka.
Mioyo yao iliyeyuka.
Amina.
Their hearts melted.
Unajua ile taarifa ya Hesabu sura ile ya 13 na 14.
You know that information from the book of Numbers chapter 13 and 14?
Unajua tunataabishwa na mambo ambayo kwa hakika yasingetutaabisha.
You know, we struggle with things that surely should not have troubled us.
Yale ambayo wapelelezi 10 walisema hatuwezi.
Those things that those 10 spies said that they could not.
Sasa tunaona mataifa hayo yanayeyuka.
And now we see that these nations are melting.
Hii ndiyo maajabu.
These are the wonders.
Kwa sababu Mungu alimwambia Yoshua ile sura ya kwanza,
Because God told Joshua in the first chapter, this country I
hii nchi nimewapa.
Amina.
have given you.
Sio kwamba ninyi mnaitwaa, nimewapa.
It is not that you are taking it. I have given you.
Amina.
Sio ni mwingine anayewapatia, nimewapa.
It is not someone else who's giving you. I have given you.
Lakini wanatilia mashaka.
But they're still doubting.
Kwa nini?
Why?
Hapa ndipo kuna mtihani.
This is where there is a test.
Mambo yanayotiliwa mashaka na maisha yetu leo
Things that are troubling and making us doubt today, they are not true.
sio ya kweli kabisa. Mambo tunayoona ni magumu leo ni uongo.
Things that we see that are hard today are lies.
Mambo yanayotutisha leo hayapaswi kututisha unapomtazama Mungu wako.
Things that are scaring us today are not supposed to scare us. When you are looking at your God,
Amina.
Mataifa haya makubwa, mioyo yao ikayeyuka.
these mighty nations, their hearts melted.
Amina.
Na hilo tangazo alitoa Ahabu
And this announcement was given by Ahab in those two spies in the second chapter of Joshua.
kwa wale wapelelezi wawili katika ile sura ya pili ya Yoshua. Kaambia, tuliposikia habari za Waamori, yule Ogu na Sihoni mlivyowatenda,
And he told them that when they heard the announcement of the Amorites, that there is Sihon, what you have done to them,
yani roho ya kila mwanaume na kila mwanamke na kila mtoto
all the hearts of the men, the women, the children has melted.
imeyeyuka. Hakuna mwenye ujasiri hata kidogo.
There is no one who has courage anymore.
Na hapa unaona tena taarifa hiyo.
And now we see this information again.
Mstari wa pili, msomaji, Yoshua 5
In verse 2 of Joshua, chapter 5,
Maliza mstari wa kwanza.
anasema,
Wala haikuwamo roho ya nguvu ndani yao tena.
sikiliza maneno ya mhubiri.
listen.
Nimesema mstari wa pili.
He has,
Anasema, wakati huo Bwana akamwambia Yoshua,
Bwana akamwambia Yoshua,
Lord said to Joshua,
haya jifanyie visu vya mawe ya gumegume,
aha, mawe ya gumegume
watahiri tena wana wa Israeli
sharp knives,
uwatairi tena wana wa Israeli.
circumcise again, children of Israel.
mara ya pili.
Tohara ni nzuri,
Circumcision is good.
lakini inapokuwa kisu ni jiwe.
But when the knife is a stone or sharp,
Ninajaribu kufikiri watu na ndoa zao.
I'm trying to think of people in their marriages.
Mawe ndio yanatairi.
Stones are what is circumcising.
Unajua ile agano ambalo Ibrahimu alilifanya na Mungu, Mungu alifanya na Ibrahimu hapa.
You know this covenant that God made with Abraham?
Ibrahimu alitahiriwa akiwa na miaka hiyo yote.
Abraham was circumcised having all those years.
Na ilikuwa ni alama ya kwamba wametengwa na dunia.
And it was a symbol that they have been separated from the world.
Na Biblia inaitaja kabisa kama ambavyo tunapitia ubatizo leo,
And the Bible mentions it as though we are going through baptism today.
kuonyesha ya kwamba mioyo yetu imebadilishwa.
To show that our hearts have been changed.
Na ndio maana walipaswa wafanye hivyo.
And this is why they had to do this.
Na mafungu yanayoendelea katika Yoshua yanaeleza kwamba wale waliotoka Misri walikuwa wametahiriwa, lakini hawa waliozaliwa njiani hawakuwa wamepitia hatua hiyo.
And the verses that are going on in Joshua explain that those who came from Egypt were circumcised. But those who were born on the way had not yet been circumcised.
Na kwa sababu hiyo Bwana hawezi kuwaengage katika vita hii
And because of this, the Lord could not engage them in this battle
mpaka kwanza waonekane wako ndani ya agano lake.
until they are seen to be in his covenant.
Kwa hiyo Bwana akamwambia Yoshua, tengeneza visu, lakini visu vya mawe,
And so God told Joshua, create knives. Knives coming from stones.
wanaume wote watahiriwe.
All the men should be circumcised.
Na ndivyo ilivyofanyika.
And this is what happened.
Tena walifanya kwa furaha, sio kwa huzuni.
And they did it with joy, not with sadness.
Wanaingia katika agano lao na Mungu.
They are entering into the covenant with God.
Na baada tu ya kupona
And right after healing,
wakashika siku ya Pasaka.
they kept the Passover.
Hiyo ndio fungu la 12 mstari wa 5.
And that's chapter 12, verses 5.
Wakasherehekea Pasaka.
And they rejoiced in the Passover.
Na hii wanaisherehekea wakiwa katika nchi ya ahadi.
And they're celebrating it being in the promised land.
Amina.
Ilizinduliwa katika nchi ya Misri usiku ule walipotoka.
It was inaugurated in Egypt that night when they left.
Sasa wanaisherehekea.
And now they are celebrating
Jambo jingine lilofanyika hapo, walipokula mazao ya nchi ile, mana ikakoma kushuka.
another thing that happened when they started eating from the fruits of the land. And manna stopped flowing from above.
Soma mstari wa 13 hadi 15.
Read from verse 13 until 15 of chapter 5.
Baada ya kuwa sasa wameingia kwenye agano, wametairiwa, sasa ndipo wana sifa, wamekula Pasaka.
Anasema,
After they have done all these things, they have been circumcised, and now they have the worthiness of eating the Passover.
Akaja mpiganaji hodari.
There came a mighty fighter.
Na hapa Biblia inasema, soma mstari wa 13 hadi 15.
The Bible says in verse 13 to 15 of chapter 5, what does it say?
Inasemaje?
ikawa hapo Yoshua alipokuwa karibu na mji wa Yeriko, akainua macho yake na kuangalia,
Ndio. Yaani Yoshua alikuwa amejitenga na kambi pale Gilgali,
Joshua had separated himself from the camp in Gilgal as he was meditating, as he was speaking to the Lord,
akitafakari, akizungumza na Mungu kwamba ninataka tuanze na Yeriko, kama tulivyoona hapo nyuma siku kadhaa hapa katikati.
saying that I want to begin with Jericho. And as we saw before, in the few days ago,
Yeriko haikuwa kawaida, ilikuwa ni mojawapo ya mji wenye ngome imara.
Jericho was not normal. Jericho was one of the cities which was fortified.
Yeriko kama ilivyokuwa miji mingine yenye ngome pale,
Jericho was not like the other fortified cities.
na kama ambavyo roho yake haijawahi zimia,
And just as his heart has never fainted,
kama Yoshua, kama Kalebu,
just like Joshua, just like Caleb,
wakiwa na Mungu wao kila kitu kinakuwa kidogo.
everything before their eyes becomes small when with their Lord.
Na Yoshua alitamani waanze na hiyo ngome.
Joshua wanted them to begin with that fortified city.
Alipokuwa akitafakari kwanza na Yeriko, ndiyo msomaji,
And as he was meditating to begin with Jericho, now can you read?
na tazama,
tazama,
mtu mme akasimama
mwanamume mmoja akasimama.
kumkabili mbele yake,
Na Yoshua alikuwa peke yake amejitenga na Waisraeli.
Joshua was alone and he was separated from the Israelites.
Mtu mmoja anasimama kumkabili mbele yake,
And one person stands and comes against him.
yaani anakuja mkabili.
And he comes against him with a sword.
Yoshua akasemaje?
naye alikuwa na upanga
Tayari umefanywaje?
wazi mkononi mwake.
Yaani mpanga wazi, manaka ameshautoa alani.
And his sword was already out.
Ni kama anamwambia Yoshua, karibu kwa vita.
And he was like telling Joshua, Come for fight.
Lakini Yoshua alikuwa hajajua kwanza, huyu ni mkazi wa maeneo haya ya Kana,
But Joshua did not know. Is he a citizen of Canaan?
amekuja kupambana nami.
Is he coming to fight me?
Sikiliza, Yoshua akahoji kwanza, awe na hakika katika ile vita, asije akaua roho isiyo na hatia.
Listen to what Joshua said, so that Joshua can know with this battle that he will not kill someone who is innocent, because he has been leading the army all the days of Moses.
Maana amekuwa akiongoza jeshi siku zote za Musa. Kwa hivyo alijua kuna vita inatangazwa.
So he knew that the battle is being announced.
Ndiyo msomaji,
Yoshua akamwendea
Yes, my reader.
akamwendea akamwambiaje?
na kumwambia, je, wewe upande wetu au upande wa adui zetu?
Je, uko upande wetu ama umekuja kinyume nasi?
Or are you for our adversaries?
Sikiliza alivyosema yule mtu mwanamume.
Listen to what this man said.
Akasema, la, lakini nimekuja sasa.
Akasema, hapana, nimekuja sasa.
I have come now,
Amina. Ni amiri wa jeshi la Bwana.
Mimi ni amiri wa jeshi la Bwana.
captain of the host of the Lord.
Amina.
Huyu ukisikia amiri jeshi Tanzania
This person, when you hear captain or the general of Tanzania,
ni yule anayetoa amri majeshi yaingie vitani,
is the one who gives a command for the armies to enter into a war.
na huyo ni rais wa nchi.
And that is the president of the nation.
Kwa nini hapa anajibu hivi?
And why is he answering like this?
Kwa sababu Yoshua anaelewa kauli za kijeshi,
Because Joshua understands the words of war.
na kwa kuwa yeye amekuwa kiongozi katika vita, anachotangaziwa ni hivi: yule Bwana wa majeshi yuko hapa,
And because he has been a leader in a war, what has been announced to him is this: the Lord of hosts is here.
Amina.
ni amiri wa jeshi la Bwana.
He is the general of the Lord's army.
Amina.
Huyu kamanda in chief ameshuka
This commander-in-chief is here.
na upanga wake umefutwa toka alani.
Amina.
And the sword has been drawn up.
Yoshua aliposikia alifanyaje msomaji?
When Joshua heard this, what did he do, reader?
Yoshua akapomoka uso kiuso uso hata nchi.
Mpaka wapi? Yoshua akashuka katika ardhi.
Joshua fell on his face to the earth.
Alijua anakutana na mfalme wa wafalme katika mwili wa kibinadamu.
He knew he was meeting with the King of Kings in the body of human incarnation.
Akija kwa wanaosafiri kama Ibrahimu,
As he came to those who were traveling like Abraham, he came as a traveler who was passing through.
anakuja kama msafiri na mpitaji. Akija kwa Yakobo, anakuja kama mpigaji wa mieleka.
When he came to Jacob, he came as a wrestler.
Akija kwa askari kama Yoshua,
When he came to an army man like Joshua, he came like a commander-in-chief.
anakuja kama amiri jeshi. Yaani Mungu anatokea kwa watu wake namna wanavyoweza kumuelewa.
When God appears to people, he appears to them in a way that they will understand him.
Huyu ndiye aliongoza jeshi jangwani.
This is the one who led the army
Amina.
Huyu ambaye jina la Bwana liko ndani yake.
in the desert. Him who the name of the Lord is in him.
Huyu ndiye aliyebeba msalaba kwenda Kalvari.
He is the one who carried the cross to Calvary.
Na huyu ndiye atakayekuja na mawingu.
He is the one who is coming back with the
Amina.
Mchana huu wa leo alipokutana Yoshua, Yoshua akaanguka katika kifudifudi.
cloud. This afternoon, when he met with Joshua, Joshua fell on the earth.
Sikiliza.
Listen.
Alisemaje sasa Yoshua?
What did he say, Joshua?
Naye akasujudu akamuuliza,
Akasujudu, akamwambia,
Bwana wangu aniambia nini mimi mtumishi wake?
Bwana wangu, sema neno, mimi mtumwa wako niko hapa.
What says my Lord unto his servant?
Huyo amiri jeshi wa huyo amiri jeshi wa tarudia, huyo amiri wa jeshi la Bwana
Huyo amiri jeshi wa Bwana huyo
Commander-in-chief of the Lord
akamwambia Yoshua,
akamwambia,
told Joshua,
vua viatu vyako
vua viatu vyako Yoshua.
take thy shoes.
miguuni mwako, kwa kuwa mahali hapo usimamapo ni patakatifu.
Hey. Unaona, anamrudisha wakati wa Musa.
You see, he's returning Joshua to the time of Moses.
Sasa anamwambia vua viatu.
And he's telling him, take off thy shoes.
Maana yake salimisha Yoshua.
He's telling him, submit, Joshua.
Hii vita tunayoiendea inahitaji kusalimisha,
This battle that we are going to, it needs you to surrender.
Amina.
kwa sababu haipiganwi kwa mshale, haipiganwi kwa upanga, inapiganwa kwa kujisalimisha.
Because it is not being fought with an arrow. It is not being fought with a sword. It's being fought by submitting.
Amina.
Nenda chini Yoshua, ondoa viatu,
Surrender, Joshua. Remove your shoes.
Amina.
mfalme yuko hapa.
Amina.
The king is here.
Siku tatu zilizopita nilisoma nukuu ya N.G.
3 days ago,
White.
he read a quote from Ellen G. White
N.G. White ikitoka kitabu kile cha Wazee na Manabii, kikisema ya kwamba Mungu hakuwa amepanga na kamwe hakutaka na hajawahi kutaka kwamba watu wake wale wapigane vita ili kuteka nchi ya Kanani.
from the book of Patriarchs and Prophets, which said that God had not planned, and he never wanted, and he has never wanted, that his people to fight the battle or the war to take the land of Canaan.
No, ila alikuwa na plani yake.
No, but He had his plan to take them through obedience.
kuwapitisha kwenye utii mkuu, strict obedience.
Utii mkuu.
Na kwa kupitia huo utii wataipata nchi.
And through that obedience, they were going to get the land.
Amina.
Ndio maana aliwaambia ninawapa.
And this is why he told them, I give you.
Amewaahidi na amewapa,
He has promised and he has given.
Amina.
wakiwa na mishale yao huko Kanani
With their jewelry there in Canaan, having their land,
na miji yenye boma na utaalamu na uzoefu.
having their experience.
Lakini Bwana anamwambia Yoshua, nimekwisha wapeni
But God tells Joshua, I have already given you.
Amina.
kila kilichoko huko, nimewapa.
What is there, I have already given
Amina.
Ndio maana alisema kila sehemu utakaoweka nyayo yako
you. This is why he said, everywhere that you've placed your feet, I have already
nimeshawapa.
Amina.
given you.
Kwa hivyo Yoshua sasa anatamka, mtumishi wako niko mbele zako, nasubiri neno lako, nasubiri maelekezo yako.
So Joshua now pronounces, your servant is now here before you, Lord. I am waiting for your word. I am waiting for your instruction.
Hiki ndicho Mungu alimwambia huyu aliyenena naye akisikia sauti, si ni mimi niliyekuagiza,
This is what God told Joshua. He who is speaking to you as he was listening, isn't it I who commanded you that you should not fear, that you should not lose heart?
usiogope, usifadhaike. Kama nilivyokuwa na Musa, nitakuwa pamoja nawe, nitakutangulia, hakuna atakayesimama mbele yako.
Just the same way I was with Moses, I will also be with you. I will go ahead of you. There is no one who will stand ahead of you.
Amina.
Sasa amekuja katika mwili wa kibinadamu,
And now he has come in a pre-incarnated form, a Amiri Jeshi Mkuu.
Commander in Chief amekuja kumwambia Yoshua, amenyoosha upanga.
And he has come to tell Joshua, he has drawn up the sword,
Maana yake wote wamechinjwa hao, wote wamechinjwa hao.
meaning that all of them have been slaughtered already. All of these have been
Amina.
Yoshua anasema sasa nipe neno, tunaendaje sasa?
slaughtered already. And Joshua is saying, give me a word. How do we go now?
Sikiliza, katika ile sura ya 6 inaeleza utaratibu huyu amiri jeshi alipoutoa.
Listen to this. In the 6th chapter, it mentions the instructions that this commander-in-chief gave.
Akasema mtazunguka mara 7
And he says that you will surround the city 7 times.
kwa siku 6, kila siku mara moja.
6 days, every day, you will surround it once.
Siku ya 7 nendeni mara 7.
But on the 7th day, I want you to go 7 times.
Halafu ile siku ya 7 pigeni kelele.
And on the 7th day, make a joyful noise.
Lakini zile siku zingine zitasikika tu sauti za tarumbeta.
But all the other days, only the trumpets will be heard.
Na unajua ile chasestera ama ile shofari katika neno la Kiebrania, yale maneno yanayotaja kama tarumbeta yanayotumika pale,
And those words that are mentioned in Hebrew for the usage of the trumpet,
wamezitumia kuita watu kwenye ibada, makuhani peke yake.
they were the trumpets that were used to call people to worship, only the priests.
Alafu ipo aina nyingine ambayo ilitumika kualika Waisraeli kwa vita.
And there was another one which was used to invite the Israelites to war.
Na ndio unaona hiyo lugha inayotumika katika Ufunuo, baragumu,
And that's when you hear that words being used in the book of Revelation as trumpets, which are announcing the coming judgment of the Lord.
ikitangaza hukumu ya Mungu inayokuja. Kwa hiyo askari mbele, sanduku la agano linafuata,
And so the soldiers were coming ahead. Then the Ark of the Covenant.
makuhani wenye tarumbeta, watu wote wa Israeli.
Then the priests who had the trumpets. Then every Israelite.
Pita siku ya kwanza, rudi kambini.
Come the first day, come back to the camp.
Ya pili, rudi kambini.
Go, come back to the camp.
Ya tatu, rudi kambini. Na Biblia inasema hivi, soma mstari wa kwanza msomaji, sura ya 6 ya Yoshua, mstari wa kwanza.
Third, come back to the camp. And the Bible says this. I want you to read the first verse of chapter 6 in the book of Joshua. The first verse.
Hebu soma hapo.
Read.
Anasema basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli.
Ndio. Yaani Yeriko wamejifungia,
Jericho was straightly shut up.
iko locked down.
It was locked down.
Sio kwa COVID-19, lakini tu Israeli walishavuka Yordani.
It wasn't because of COVID, but because the Israelites had already crossed the Jordan.
Wewe usicheze,
My friend, listen.
usicheze na uwezo wa Mungu wetu.
Don't play around with the power of our God.
Amina.
Hapa wala hawajavaa silaha kuja, watu wameshaji lockdown, hakuna anayetembea, wameshajifungia.
They have not even dressed up to fight, but people have already locked down themselves. No one is going around. They have already locked themselves up.
Laiti wale wapelelezi 10 wangelijua,
Had those 10 spies known,
laiti Israeli waliofia jangwani wangelijua kwamba kilichowafanya wafe sio hawa wakazi wa nchi ya Kanani,
had those Israelites who died in the desert known that those things that made them die, it is not the people who are living in Canaan.
kilichowaua kilitoka ndani yao wenyewe.
The thing that killed them, it came from them themselves.
We must conquer the enemy from within us.
Tunapaswa kumshinda yule adui aliye ndani yetu.
The real battle is not coming from outside.
Walipigana. Upiganaji sio ule wa nje, ni ule ulio ndani ya kila mmoja wetu.
It's within each one of us. That is the greatest battle.
Hiyo ndiyo pigano mkubwa zaidi.
Kama wangelijua, wangemwamini yeye, wangemtumainia, wangeliingia nchi ya ahadi.
Had they known, they would have believed in God. They would have believed in him. They would have entered
Amina.
Wale wana wa Anaki
the promised land.
Those children of Anak, they would have surrendered.
wangelisalimisha. Watu wangelijua wenzetu waliolala usingizi wa mauti, lakini hawana tumaini kwa kutoshikilia ukweli wa neno la Bwana.
Had people known, the people who have died the sleep of death, but they don't have the hope because they are not holding on to the truth in the word of God.
Laiti wangelijua wale wanaoishi leo walioshindwa kushikilia ahadi zake, tutakufa tusiingie nchi ya Kanani, si kwa sababu ugonjwa ni mkubwa kuliko Yehova, si kwa sababu ile njaa inatishia kuishi kwetu,
Had they known, those who are living today, who have not been able to hold on to the promise of God, that we will die and not enter the promised land. Not because that the disease is greater than Jehovah. It is not because that hunger is threatening us.
si kwa sababu ya aina yoyote unayopitia, lakini adui mkubwa yuko ndani yetu.
It is not because of anything that you're going through, but the greatest enemy is within us.
Conquering the promised land.
Kushinda nchi ya ahadi.
Tunahitaji kuishindia hiyo nchi iwe yetu.
We must be able to conquer that it will be ours.
How can we do?
Tunawezaje?
Hapa ndipo kuna jambo la pekee.
And this is where there is something special. They have already shut themselves up.
Wameshajifungia. Na Yoshua alisema, sema Bwana nasikia.
And Joshua said, "Speak, Lord, I'm ready to listen."
Yuko kwenye miguu yake.
He's at his feet.
Amiri jeshi anatoa maelekezo.
And now the commander-in-chief is giving instruction.
Sikiliza maelekezo aliyoyatoa.
Listen to the instruction that he had given.
Nahitaji uyasikilize mstari ule wa 5 mpaka mstari wa 15.
You must listen to them in verses 5 until verse 15.
Yoshua sura ya 6.
Joshua chapter 6, verses 5 until 15.
Msomaji, hebu soma hapo.
Anasema, kisha itakuwa watakapopiga hizo pembe za kondoo waume kwa nguvu, nanyi mtakaposikia sauti ya tarumbeta, watu wote watapiga kelele kwa
Anasema ndio, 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 tapiga kelele.
People shout.
sauti kuu, na ukuta wa mji utaanguka chini pale pale.
Utaanguka chini pale pale.
The wall of the city will fall down flat.
Amina.
Hebu ruka tunena mstari wa 17 mpaka 20.
Just jump and go to verse 17 to 20.
Mstari wa 17 mpaka 20, sura ya 6 Yoshua.
Anasema, na mji huu utakuwa wakifu kwa Bwana.
Anasema mji huu wa Yeriko
This city of Jericho
Amina.
utakuwa wakifu kwa Bwana.
will be dedicated to the
Amina.
Hayo ni maelekezo ya amiri jeshi.
Lord. This is the instruction of the commander-in-chief,
Maana yake mji huu umetengwa
that this city has been dedicated
kwa matumizi yangu tu.
for God's purpose only.
Amina.
Usije ukatumia chochote kwa ajili yenu.
Do not use anything for yourselves.
Kila kilichoko humo ndani usikiguse.
Everything that is in that city, you must not touch it.
Amina.
Maana yake ni nini?
In other words,
Vita hii siyo ya jambia,
this battle is not from Jambia.
si kwa ajili ya mkuki.
It is not in the arrow.
Hii vita ni ya Bwana,
This battle
Amina.
na Bwana ndiye anayechukua cha kwanza.
is for the Lord. And the Lord is the one who takes first.
Unaposema Mungu kwanza, Yoshua, nataka Israeli wajue hii ni vita yangu.
When you say God first, Joshua, I want Israelites to know that this is my battle.
Wa kwanza kuteka ni mimi.
The first who will conquer is I.
Mji huu umewekwa wakfu kwa ajili yangu.
This city has been dedicated
Amina.
Msomaji, hebu soma.
for me.
Anasema,
Anasema
Continue reading.
mji wenyewe na vitu vyote vilivyomo,
kila kilichoko ndani,
Everything that is inside,
isipokuwa Rahabu
isipokuwa Rahabu peke yake.
yule kahaba,
apart from Rahab.
Kwa nini?
ataishi,
Yeye ataishi,
Rahab will live.
yeye na watu wote walio pamoja naye nyumbani,
na wale waliomsikia wakakimbilia nyumbani kwake,
Those who listened to her and came into her house.
kwa sababu aliwaficha hao wapelelezi tuliowatuma.
kwa sababu alichukua hatua nyeti sana siku ile.
Because she took a very difficult step that day.
Na ninyi msikose kujiepusha na kitu kilichowekwa wakfu,
Ninyi tangalieni mukajitenge na kitu kilichowekwa wakfu,
Separate yourself from that thing that has been dedicated.
msije mkakitwaa kitu kilichowekwa wakfu
msikitwae,
Don't take it,
baada ya kukiweka wakfu,
maana kimekwisha wekwa wakfu.
because it has already been dedicated.
nanyi hivyo mtafanya matuo ya Israeli kuwa yamelaaniwa
Mkifanya hivyo Israeli itapata laana
If you do that,
na kuyafadhaisha.
Israelites will receive a curse and it will be
na itafadhaika Israeli.
19.
troubled.
19.
Lakini fedha yote na
Fedha,
All the money, silver,
dhahabu na
dhahabu,
gold,
vyombo vya shaba
vyombo vya shaba
vessels of brass,
na chuma ni
na chuma,
iron,
vitakatifu kwa Bwana,
are consecrated unto the Lord.
hivyo ni vitakatifu kwa Bwana,
vitaletwa katika hazina ya Bwana.
vilete katika hazina ya Bwana.
They shall be in the treasury of the Lord.
Fungu la 20.
20.
Basi watu wakapiga kelele
Watu wakapiga kelele,
People shouted,
na makuhani wakazipiga tarumbeta,
wakapiga tarumbeta.
the priests blew,
hata ikawa
Ndio,
and it came to pass.
hapo watu waliposikia sauti ya tarumbeta, hao watu wakapiga Kwa sauti kuu sana, na ule ukuta wa mji ukaanguka nchi kabisa,
ndio, Ndio. Aha. Ikaporomoka kabisa mpaka chini.
The wall fell down flat.
hata watu wakapanda juu,
Askari wakasonga mbele,
The soldiers went ahead
wakaingia katika mji,
wakafanya mauaji makuu
kila mtu akiendelea kukabili mbele,
and they did great killings.
mbele, wakautwaa mji.
wakautwaa huo mji.
And they took the city.
Amina.
Biblia inaeleza mambo yafuatayo.
The Bible mentions the following things.
Hayo ndiyo yalikuwa maelekezo ya amiri jeshi.
These were the instructions of the commander-in-chief.
Yeriko
Jericho
ilikuwa wakfu kwa Bwana.
was consecrated to the Lord, dedicated.
Ni dhahabu, ni fedha, ni shaba, ni chuma, ambavyo mwenyewe alisema hivi vilete kwenye hazina yangu.
The gold, the silver, the brass, the iron, which he himself said, these will be brought to the treasury of the Lord.
Alafu Rahabu yule kahaba, kwa sababu mlimwapia kwa kile alichokifanya kikamuokoa,
But also, Rahab, the prostitute, because she did that great thing,
huyo na wote watakaomwamini atakachowaambia ndugu zake,
she and everyone who believe in her relatives,
hao watatolewa.
those will come out.
Lakini vitakavyosalia,
But everything that is remaining, the men, the women, the children, the animals and the cattle, the
wanaume, wanawake, watoto, wanyama, upanga ulisimama,
Amina.
sword stood up.
teketeza kila aliyoko ndani.
Destroy everything that is inside.
Hiyo ilikuwa kauli ya amiri jeshi.
This was the instruction of the commander-in-chief.
Na usisahau, kwa sababu alimwambia Ibrahimu
Don't forget that he had told Abraham that for now,
ya kwamba kwa sasa bado uovu wa Amori haujajaza kikombe.
their evil has not reached the peak.
Kinachowateketeza ni uovu wao.
The thing that destroys them is their evil.
Kwa hiyo uovu ulikuwa umejaza kikombe,
So the evil had reached the cup full.
teketeza kila kilichoko ndani.
And now everything was to be destroyed.
Walifanya hivyo.
And they did that.
Amina.
Sasa
Now,
twende sura ya 7,
let's go to the 7th chapter.
kwa sababu sura ya 6 mpaka ya 12 ya Yoshua,
Because the 6th chapter until the 12th chapter,
conquering for the promised land.
kuteka au kushinda mji wa ahadi.
Kwa sababu ile sura ya kwanza mpaka ya 5 ni kuingia.
The first to fifth is to enter.
Sura ya 6 mpaka sura ya 12 ni kuiteka, ni kuishinda
The 6th until 12 is to conquering and to have victory, for the promised land to be theirs.
iwe yao. Halafu sura ya 13 mpaka sura ya 22
And from verse 13 to 22 is to inherit the promised land.
ni kuirithi nchi ya ahadi. Halafu ndipo anamalizia hitimisho kwa sura 2.
And that's when he finishes in the last two chapters.
Kwa hiyo sasa hii ilikuwa ndio hatua ya kwanza ya kuishinda nchi.
Now, this was the first step to be able to conquer or have victory over the nation.
Yaani somo la mchana huu wa leo
So this afternoon lesson,
linatupatia namna gani tunaweza kuishinda nchi ya ahadi,
it gives us the thought of how can we be able to have victory over the promised land?
tukawa washindi,
How can we be victorious?
ili tusubiri tu kuirithi.
That we can just inherit it. We can just wait to inherit it.
Unajua tusubiri Yesu aje ndipo tuishindie hiyo nchi.
You know, we're not waiting for Jesus to come so that we can be able to have victory over the promised land.
Maana Biblia inasema kitabu cha Ufunuo sura ya 2 mpaka ya 3, kila akisema juu ya yale makanisa 7, yeye ashindaye,
Because the word is saying in the book of Revelation, chapter 2 till chapter 3, every time he mentions the word in the seven churches, he says, he who has victory, he who conquers, he who has victory.
yeye ashindaye, yeye ashindaye. Yani lazima tushinde kabla hajaja,
We must have
Amina.
kwa sababu akija anasema nitampa jina jipya,
victory before he comes back. Because when he comes back, he says, I will give him a new name.
Amina.
ataketi pamoja nami kwenye kiti changu
He will sit with me in my seat of life.
Amina.
na sitalifuta jina lake.
I will not wipe out his name.
Amina.
Tazama yuaja na mawingu,
Amina.
Behold, he's coming with the clouds, and all the eyes will see him.
na kila jicho itamuona. Tazama yuaja na mawingu
Behold, he's coming with the clouds
Amina.
kumlipa kila mtu sawasawa na kazi yake.
to pay everyone according to their deeds.
Amina.
Tazama yuaja na mawingu.
Behold, he's coming with the clouds.
Shika sana ulicho nacho.
Hold fast to what you have.
Amina.
Haji kutushindia vita, anakuja kutulipa,
He is not coming to give us victory. He is coming to pay us.
Amina.
kugawanya urithi tupewe wale walioshinda.
He is coming to give us the inheritance. Those who have victory.
Amina.
So the time is now to conquer the enemy from within.
Kwa hiyo muda ni sasa ili kuweza kushinda yule adui aliye ndani.
Hiyo ndio unayoona kuanzia sura ya 6 mpaka ya 12.
This is what I see from verse 6 until verse 12.
Yote inashughulikia kupiga vita kuishinda nchi.
All this is speaking about battling and Conquering the nation.
Na hii ni vita ya Bwana ambayo Paulo anatuandikia Waefeso sura ya 6.
And this is the battle of the Lord, which Paul is telling us in Ephesians chapter 6.
Sio juu ya damu na nyama, ni dhidi ya mamlaka ya giza katika ulimwengu wa roho.
It is not with the flesh and blood, but it's in principalities and rulers of the dark world, in the rulership of the dark world.
Kwa hiyo vaeni silaha za nuru.
So take up the armor of Christ.
Hii sio vita ya kupigana mateke,
This is not a battle to fight with your feet.
sio vita ya kukabana koo.
It is not a battle of strangling one another.
Hii ni vita ya kiroho.
This is a spiritual battle.
Yaani hata Israeli walifikiri vita ya upanga.
Even Israelites, they thought that they had to fight with a sword.
Hapana, ilikuwa ni vita ya kiroho.
No, it was a spiritual battle.
Amina.
Yesu hawezi kushuka apigane vita ya kimwili.
Jesus cannot come down and start fighting in a flesh battle.
Akishuka ni vita ya kiroho.
When he comes
Amina.
Na hatujaitwa si tupigane kimwili.
down, it's a spiritual battle. And we have not been called to fight in our flesh and blood.
Ndio maana chuki zote lazima zipigwe mbali,
This is why he says all the hatred should be taken away.
kwa sababu chuki ni vita ya kimwili.
Because hatred is a battle of the flesh, and envy, and jealousy,
Husuda, wivu, masengenyo,
speaking against one another, gossip.
vyote hivyo ni vya kimwili.
All these are battles of the flesh to despise one another.
Kutukanana, hasira vinatoka mwilini.
Anger, they come from the flesh.
Silaha zetu sio pistol, sio bunduki,
Our battle, our weapons are not the pistols. They are not the guns.
sio hivyo.
These are not the weapons.
Vaeni silaha za nuru.
You must put on the weapon
Amina.
Kwenye ile orodha hakuna upanga, wala hakuna ramuri, hakuna ushirikina.
of light in that list. There is no sword. There is no other. There is no witchcraft.
Neno upanga wa roho,
The word is the
Amina.
Injili kiatu cha utayari,
sword. The gospel of the feet.
Amina.
chepeo ya wokovu,
And the shield of salvation.
Amina.
imani ngao.
And the faith which is our
Amina.
Oh, ndugu zangu wapendwa, hiyo ndiyo vita aliyotuita,
shield. Oh, my beloved friend, I tell you, this is the
Amina.
na aliwaita Waisraeli wapigane hiyo.
battle which we are being called. And he was calling the Israelites to fight the same.
Amen.
Sura ya 7
Verse 7. Chapter 7.
mstari wa kwanza.
Chapter 7, verse 1.
Soma mstari wa kwanza.
Read verse 1.
Conquering the promised land.
Kushinda ukuteka mji wa ahadi.
Yoshua sura ya 7.
Joshua
Sura ya 7 mstari wa kwanza.
chapter 7, verse 1.
Msomaji, inasema
Neno la Bwana linasema, lakini wana wa Israeli walifanya dhambi
lakini
But
wana wa Israeli
children of Israel committed a trespass.
walifanya dhambi. Dhambi gani hiyo msomaji?
What sin?
katika kitu kilichowekwa wakfu.
Hawakujitenga na kilichowekwa wakfu.
They did not separate themselves from that accursed thing, something that was dedicated.
Halafu
And then,
Maana Akani mwana wa Karmi mwana wa Zabudi mwana wa Zera wa kabila ya Yuda alitwaa
ndio Akan, ndio kabila ya Yuda
tribe of Judah
baadhi ya vitu vilivyowekwa wakfu.
alichukua vyote. Alichukua vyote.
Baadhi ya vitu.
Alichukua baadhi ya vitu.
just took a little, not all.
Sikiliza, sikiliza mchana huu wa leo.
Listen to this afternoon.
Hakuchukua vyote.
He did not take everything. Hapana, no.
Baadhi.
He took a few.
Akafanyaje msomaji?
What did he do?
Hasira ya Bwana ikawaka juu ya wana wa Israeli.
Akaleta laana kwa Israeli.
And he brought a curse to Israelites.
Nenda mstari wa 5 mpaka mstari wa 20.
Go to verse 5.
Mstari wa 5 anasema, watu wa Ai
Anasema watu wa Ai, wa 5 mpaka wa 15. Watu wa Ai
wakawapiga watu kama 36.
na 6. Hebu ngoja kidogo hapo.
Wait a little bit in verse 5.
Baada ya Yeriko,
After Jericho,
Yoshua akajipanga kwenda Ai na akatuma wapelelezi.
Joshua planned to go to Ai, and he sent spies.
Wapelelezi wakaleta majibu ya kiburi sana.
And spies brought proudful answers.
Wakasema wale watu ni wachache, usipeleke jeshi lote, peleka kama 2,000, 3,000 na kazi itakuwa imeisha.
And they said, those people are few. You don't have to take the entire army. Just take like 2,000, 3,000. And the job will be done.
Kwa mara ya kwanza
And for the first time,
ndipo unaweza ukaona udhaifu wa Yoshua.
that's when you see the weakness of Joshua.
Kwa mara ya kwanza.
For the first time,
Kwa sababu wakati Mungu anamwambia Musa
whilst God was telling Moses to take Joshua,
amchukue Yoshua, alimpeleka akachukua sehemu ya roho yake na heshima yake,
he took
sehemu ya roho yake
part of his spirit
na sehemu ya heshima yake
and part of his respect,
akaweka juu ya Yoshua.
And he placed it upon Joshua.
lakini akamweka mbele ya Eleazari kuhani mkuu
And he placed him before Eleazar, who was the high priest, and before the congregation.
na mbele ya mkutano. Na alafu akaambiwa
And he was told,
atauliza Bwana kupitia kuhani mkuu.
he will ask the Lord through the high priest.
Na hiyo ilikuwa ndio tofauti kati yake na Musa.
And that was the difference between Joshua and Moses.
Kwa Musa Mungu alikuwa naye uso kwa uso,
For Moses, God was speaking to Moses face to face.
lakini kwa Yoshua kama hayajafunuliwa bado kwenye kitabu cha Torati,
But for Joshua, before they had been revealed in the book of Torah, he
atauliza kwa Bwana kupitia Urimu na Thumimu.
must ask at the Urim and Thummim.
Kwa bahati mbaya sana, Yoshua akaamini taarifa ya wapelelezi,
And unfortunately, Joshua just believed in the information of the spies.
akatuma askari 3,000
And he sent 3,000 soldiers without asking anywhere.
bila kuuliza popote. Jeshi likaenda,
And the army went.
wakashindwa vibaya sana.
And they were defeated badly.
Askari wa Israeli 36
36 soldiers from Israel died
walikufa katika nchi ya ahadi.
in the promised land.
Kwa mara ya kwanza walikutana na uhalisia ya matokeo ya vita ya mwilini
For the first time, they met with the reality of the results of a battle of the flesh.
wakati Yehova anapokuwa amejiondoa.
Whilst Jehovah has removed himself.
Hata Ai
Even I
ilitisha siku ile.
was scary that day.
Na huu ndio ukweli mpaka leo.
And this is the truth until today.
Asipokuwa maishani mwangu, vile vitu vidogo vidogo ni majitu makubwa sana mbele yetu.
When God is not in my life, those things which are minor are mighty things before us.
Makubwa sana.
Mighty.
Makubwa sana.
Mighty.
Kwa sababu Yehova hayuko pamoja nasi.
Because Jehovah is not with us.
Mstari wa 5, hebu soma tena
Verse 5, read again.
Anasema
mpaka wa 15. Naam.
Until verse 15.
watu wa Ai wakawapiga watu kama 36, wakawafuatia kutoka mbele ya mlango
Ndio. Wakawafuatia.
They chased them
mpaka Shebarimu, wakawapiga huko kwenye
Ndio. Kawapiga na huko
and they smote them
materemko.
kwenye miteremko.
Mioyo ya watu ikayeyuka,
in the valleys.
Mioyo ya jeshi la Israeli ikayeyuka,
The hearts of the Israelite army
ikawa kama maji.
ikawa maji.
melted and became like water.
Fungu la 6.
Ngoja kidogo, Biblia inasema walikokuwa wanaingia, yani mataifa yale yote,
When they were entering all the nations, their hearts were melting.
mioyo yao iliyeyuka, na wakadhani ni kwa sababu wanaitwa Waisraeli.
And they thought that it was because they're called Israelites.
Kumbe kwa sababu aliyewatangulia
But it was because of the one who went ahead of them.
wao wakamwacha aliyewatangulia, wakabadilishana, wakabadilishana, wakawa jasiri Ai.
And they left the one who went ahead of them. And now they exchanged. And they exchanged. And now they were confident I and Israelites.
Israeli mioyo ikayeyuka, ikawa kama maji.
Their hearts are the ones which melted, and it became like water.
Hii ndio inayotokea leo.
This is what happens today.
Kama Mungu hayuko ndani yangu, yule bosi ofisini mwako atakuwa jasiri sana, nawe hautafurukuta ng'o.
When God is not with me, that boss in your office place, he will become a giant. And you will not do anything. When he tells you to do work on Sabbath day, you will run like an arrow.
Akikuagiza kazi siku ya saba, utakimbia kama mshale, maana hauna yeye.
Because you don't have him.
Kwa hiyo utabaki tu kule kazini, wamenikatalia, maelezo mengi.
And so you just remain at work. They have just refused me. A lot of explanation.
That is the exchange.
Hiyo ndiyo mbadilisho.
When Jehovah is not in,
Kama Yehova hayupo ndani yako, basi watakuwa ni majitu makubwa.
they will become giants. Ndicho inachofanyika hicho.
And this is what happens.
Wakawapiga,
They smote them.
mioyo yao ikayeyuka kama maji.
Their hearts melted like water.
Sikiliza jambo la pili ambalo ni hatari kwa jeshi.
And listen to the second thing which was dangerous to them.
Anasema
What does it say?
Fungu la 6.
ndio,
Verse 6.
Yoshua akararua mavazi yake, akaanguka kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana
kararua mavazi yake mbele ya sanduku la Bwana
He was there before the ark of the Lord.
hata jioni.
toka asubuhi mpaka jioni.
From the morning until the evening.
Aha.
Yeye na wazee wa Israeli
Wale wazee wa Israeli pia wako hapo,
And the elders of Israel.
wakatia mavumbi vichwani mwao.
wakaomboleza, kwa sababu kurarua mavazi ni kiwango cha juu mno cha kusikitika.
Tearing up your clothes is the highest form of mourning.
Toka asubuhi hawajala, hawajanywa maji, wameanguka kifudifudi mbele za Bwana wa majeshi.
From the morning, they have not eaten. They have not drunk. They have fell before the Lord.
Before the commander of the chief.
na mbingu ziko kimya toka asubuhi mpaka jioni.
And the heavens are quiet from the morning until the evening.
Wazee wa Israeli na Yoshua wako kwa Bwana.
The elders of Israel and Joshua, they are before the Lord.
Wangelikuwa viongozi wa sasa hivi wangeambia poleni askari, vita inakula huyu inakula huyu, jipeni moyo, labda mlikosea mahala pa kupita.
Had they been leaders of now, they would have told them, oh, I'm sorry. This battles, people die here and there. Just strengthen. Maybe there was a part which you were mistaken.
Askari wa siku hizi ni wajanja wajanja.
These are the soldiers of today are clever.
Wakristo wa siku hizi wana ujanja ujanja mno.
They're quite clever today, these soldiers.
Tunaposhindwa katika vita,
When we get defeated in armies, in battles, we say perhaps we did not put things well.
tunasema huenda tukuweka mambo vizuri. Hatusemi ya kwamba sio kwamba Yesu hayuko pamoja nasi.
We don't say, is it possible that the Lord was not with us?
Watasema hamna, tulikosea tu.
They say, no, there was a mistake somewhere.
Na ndio maana sayansi ya leo imekuza akili za wanadamu kuigeukia mioyo yao kwa Mungu.
And that's why today's science, it has allowed the minds of humans to grow.
Wanaona ni kupoteza muda.
And to turn to God, it seems like a waste of time.
Ikitokea machafuko, wanauliza kwanza askari wa vita.
When things are going wrong, they first ask the soldiers of the army.
Yakipatikana magonjwa, wanakimbilia kwanza laboratory.
When there are diseases, they run first to laboratories.
Wanasayansi, njoeni mtuambie, kiburi cha mwanadamu kinapokwenda vileleni maana yake ni nini?
Scientists come and tell us. That is the pride of man. When it comes to the peak, what does it mean?
Yes, we can.
It means tunaweza, tunaweza.
We can. Tunaweza tukaweka mambo sawa tena, tukashinda tena.
We can do things on our own. We can win again.
That was not with Joshua.
Hii haikuwa na Joshua.
Sio hivyo kwa Yoshua.
It wasn't like that with Joshua.
Yoshua alijua kabisa something great is missing, and that is Jehovah.
Joshua knew very well. Kuna kitu kikubwa kinachokosekana na hiki ni Yehova.
Kwa hiyo akakimbilia kwake
And so he ran to him.
kifudifudi.
Fell down.
Wazee kifudifudi.
The elders fell down.
The only solution
Suluhisho pekee
to human dilemma is when we seek the Lord
kwa tatizo la kibinadamu ni pale ambapo tutamtafuta Bwana
Amina.
for spiritual battle.
kwa ajili ya vita vya kiroho.
Amina.
Usiseme nilikosea, akili yangu labda ngoja nitulie kidogo.
Don't think that I'm mistaken. Don't say that let me just wait.
Hapana, hii ni vita ya kiroho, sio ya mwili.
No. This is a spiritual battle and it's not a physical battle.
That is the only solution,
Na hii ndiyo suluhisho pekee.
the divine solution.
Suluhisho la kimbingu.
Amina.
Divine solution.
Suluhisho la kimbingu.
Thousands have embraced that solution.
Maelfu wamechukua suluhisho hili na wameweza kushinda nchi ya ahadi.
They have conquered the promised land. You can also add yourself to that list.
Unaweza pia kujiongeza kwenye orodha hiyo.
When we surrender ourselves,
Pale tunapojisalimisha,
Jehovah will give out
Yehova atatoa suluhisho.
solution. Soma msomaji.
Fungu la 7.
Anasema,
Yoshua akasema, E Bwana Mungu, kwa
kasema, Bwana Mungu,
Oh Lord,
nini umewavusha watu hawa mto wa
kwa nini umetufanyia hivi?
why have you done this?
Yordani
Umetusubiri tukavuka Yordani
We have passed through Jordan.
ili kututia katika mikono ya Waamori
ili tuwe mikononi mwa watu hawa.
na kutuangamiza?
Ndio
Laiti tungelikuwa radhi kukaa ng'ambo ya Yordani.
ungetuacha tukae tu pale ng'ambo ya Yordani.
E Bwana, niseme nini baada ya Israeli kuwapa visogo adui zao?
Bwana, sina kitu cha kusema
I don't have anything to say.
ikiwa jeshi limewapa adui kisogo.
If the army has turned their backs on the enemy,
Unajua hiyo huwa ni marufuku kwa jeshi kufanya.
you know that is forbidden from an army.
Wakizidiwa wanapigana vita wakiwa wanarudi kinyume nyume.
You are supposed to retreat while you're facing the enemy.
Lakini kilichotokea siku ile, walikimbia kama tu mobu fulani hivi, wakawapa adui visogo.
But what happened that day, they just ran carelessly. They turned their backs on the enemy.
Maana yake ni nini?
What does this mean?
Yaani walichanganyikiwa kabisa.
They were confused completely.
Niseme nini Bwana ikiwa hii imetokea namna hiyo?
What should I say, Lord? If this has happened, so.
Soma msomaji.
Read verse
Fungu la 9.
La 9.
9.
Maana Wakanaani na wenyeji wote wa nchi hii watasikia habari hii, nao watatuzingira na kulifuta jina letu katika nchi.
Ndio. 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 Watafuta jina letu katika nchi.
They will wipe our names from the land.
Nawe utafanya nini
Bwana utafanya nini sasa
kwa ajili ya jina lako kuu?
kwa ajili ya jina lako?
What will you do for your great name?
Yoshua anachosema ni kwamba kwetu kuna haya ya uso,
What Joshua is saying, there are these things before us.
tumeaibika kwetu, tunakuja kwako Bwana, ufanye tu kwa ajili ya jina lako.
We have been embarrassed. And so we come to you, Lord. Just do on behalf of your name.
Hatuna chochote cha kukwambia ufanye kwa sababu ya jina lako.
We don't have anything to tell you to do. Because of your name, You know they cannot go back.
Na unajua hawawezi kurudi, Maana Yordani ilikaushwa na yeye.
Because Jordan was dried up by the Lord.
Na imefurika.
And now it's flooded.
Na imefurika bado.
It's still flooded.
Na hakuna option.
And so there is no other option.
Na ama ufie mbele za Bwana,
Either you die before the Lord,
vinginevyo utafia kwa Wakanani.
or you will die before the Canaanites.
Hicho ndicho Yoshua anajua kabisa.
And this is what Joshua knows completely.
Na anajua uwezo wake.
And he knows his ability.
Anajua ahadi ya Bwana.
He knows the promise of the Lord.
Hakuna atakayesimama mbele yako.
He knows that no one will stand before you.
Anakumbuka nchi hii nimewapa.
And he remembers that this land has been given to them.
Na ana kielelezo cha Yeriko.
And he has the example of Jericho.
Kuna shida hapa.
That there is a problem here.
Fanya kitu Yehova kwa ajili ya jina lako.
Do something, Jehovah, for your name.
Amina.
Hayo maombi
Those prayers,
yanakuja majibu yake jioni.
the answers come in the evening.
Msomaji, sikiliza kauli ya Bwana. Anasemaje hapo?
Listen to the answers from the Lord.
Bwana akamwambia Yoshua, haya, inuka, mbona umeanguka kifudifudi hivi?
Anamwambia Yoshua, haya, inuka. Ndio.
Israeli wamefanya dhambi, naam, wamelivunja agano langu nililowaagiza, naam, wametwaa baadhi ya vitu vilivyowekwa wakfu,
Israeli wamefanya dhambi. Ndio. Wamevunja agano lake. Tena. Ndio. Wamechukua baadhi ya vitu vilivyowekwa wakfu. Aha.
tena wameiba, tena wameficha
Wameiba. Wamevificha nyumbani mwao.
na kuvitia pamoja na vitu vyao wenyewe.
Wakavichanganya na vya kwao wenyewe.
12.
12.
Verse 12.
Ndiposa wana wa Israeli
Ndiyo maana Israeli
hawawezi kusimama mbele ya adui,
hawawezi kuelekea na katika mwendo. Hawawezi kusimama mbele ya adui zao.
Israel cannot stand before their enemies.
Why?
Kwa nini?
wakawapa visogo adui zao, kwa sababu wamelaaniwa.
Wakawapa visogo. Ndio. Wamelaaniwa.
They were cursed.
Mimi sitakuwa pamoja nanyi tena.
Huyu aliyesema nitakuwa nanyi.
The one who said that I will be with you.
That is a conditional sentence.
Hiyo ilikuwa ni sentensi ambayo inategemea.
As I was with Moses,
Kama vile alivyokuwa na Musa, na pia wewe Joshua, lakini sasa
so with you, Joshua. But now, to hell,
ipitilie mbali, ipitilie kuzimuni.
to hell, sitakuwa pamoja nanyi.
I will not go with you.
Sikai na waliolaaniwa.
I will not abide with those who are cursed.
No, my presence will never be abound to the cursed people.
Hapana, uwepo wangu hautowahi kuwa pamoja na watu waliolaaniwa.
No, sikilizeni, sikilizeni mchana huu wa leo.
Listen to me this afternoon.
Sikiliza anachosema Bwana mwenyewe.
Listen to what the Lord is saying himself.
Msomaji, sikiliza anasemaje?
What is the reader saying?
Anasema msipokiharibu kitu kile mlicho nacho.
Ndio. Hapa ndipo kuna tumaini.
Here is where there's hope.
Hapa ndipo kuna tumaini.
Here is where there is hope.
Amina.
Kama angeishia sitakuwa pamoja nanyi tena,
If he had ended that I will not be with you again, Israel
Israel will be doomed to destruction.
ingekuwa imewekwa kwa ajili ya kuangamizwa.
That will be the end of the story.
Hiyo ndio ingekuwa mwisho wa kisa.
But unless
Lakini kama
you destroy the accursed thing, unless you take a step to clean yourself, unless you repent, unless you go and consecrate, otherwise forget, forget my presence.
mtaangamiza kitu ambacho kimelaaniwa, kama mtachukua hatua ili kujisafisha, kama mtatubu, kama mtaenda mtajiweka wakfu, la sivyo msahau uwepo wangu.
Na hii siku zote iko kwa ajili yetu.
And this is always before us.
Maana Mungu hasemi ya kwamba watu tu waendelee hivyo wanavyotaka.
Because God is not saying that people should go on the way that they want.
No. Kile kilichowekwa wakfu lazima kiteketezwe,
That thing which has been accursed or dedicated to God, it must be destroyed.
Amina.
It must be removed from the camp.
kiondoke katika kambi yako. Chukua mfagio Yoshua, nataka nikupitishe katika hatua.
Take that sweep, Joshua. I want to take you through this step.
Safisha Israeli, safisha hii nyumba ya Israeli.
You must clean Israel. You must clean the house of Israel.
Siwezi kukaa na aliyelaaniwa.
I cannot dwell with he who is cursed.
Ni kama Yoshua anashangaa, what?
And Joshua is surprised. Nini?
Shida iko kwetu?
The problem is with us?
Unamaanisha tuna shida sisi?
What do you mean that we are the ones with the problem?
Mungu akamwambia, yeah,
God told him, yes.
the problem is within you.
The problem, tatizo liko ndani yenu.
Sasa sikiliza Yoshua,
Now listen, Joshua.
do this.
Fanya hivi.
Sasa hayo mtayamalizia ninyi wenyewe.
You will finish it on your own.
Nenda utangaze kwa Israeli.
Go and announce to Israelites, Israel,
Israel, Hii laana iko juu yetu.
This curse is upon us.
Tumechukua baadhi
We have taken amongst things which are of the Lord.
ambavyo ni vya Bwana. Hamtasimama dhidi ya adui.
You will not stand before the enemy.
Na imeleta laana kwetu.
And it has brought a curse before us.
Jitenge na vitu vya Bwana.
You must separate yourself with things which are cursed.
Kama kuna mtu yeyote avitoe vitu vya Bwana.
If there is anyone around, let them remove it.
Joshua alienda akatangaza, jitakaseni, jitakaseni, kesho tunakuja mbele za Bwana.
So Joshua went and announced. He says, cleanse yourself, sanctify yourself. Tomorrow we are coming before the Lord.
Bado Akani akapuuzia, mke wake akapuuzia, watoto wake wakapuuzia.
Achan just ignored. The wife ignored. The children ignored.
Na ngoja sikiliza kidogo, kilichotokea kwa Anania na Safira kilikuwa kinarejea tu hapa,
Listen to me a little bit. What happened to Ananias and Sapphira is the same thing that happened here.
na hiki ndicho Mungu anataka tuonye sana.
And this is what God wants to warn us today.
Awe ni mwanamume, awe ni mwanamke, awe ni mke ama ni mume, na watoto wasipojadili wakaulizana kama kweli vitakatifu vya Bwana viko kwenye nyumba yetu, vimejenga nyumba yetu, vimenunua gari yetu, vimesomesha watoto wetu.
You might be a woman, you might be a man. You might be a wife or you might be a husband. You might be children. If they don't discuss and you ask amongst yourself, is it true that the holy things of the Lord are in our house? The things have built our house. They have bought our car. They are allowing people to study.
Oh, we cannot stand.
Hatuwezi kusimama.
We cannot stand.
Hatuwezi kusimama.
And God is the same yesterday, today, and tomorrow.
Na Mungu ni yule yule. Jana, leo na kesho.
Amina.
The only hope we have,
Yeye ndo tumaini pekee
Amina.
go and take them out, bring to the Lord, so that his presence may abide with us.
tulilonalo. Mungu, nenda ukavitoe, ukavilete kwa Mungu, ili uwepo wake unaweza kubaki na sisi.
That is the
Amina.
Hii ndiyo suluhisho pekee.
only solution. It's not just praying that God is so merciful.
Sio tu kuhusu kuomba kwamba Mungu ni mwenye rehema.
Is so merciful.
Mungu ni mwenye rehema.
Oh God, have mercy upon me.
Oh, Mungu ni rehemu.
That is not the way to regain the presence of your God.
Hii sio njia kuweza kupata uwepo wa Mungu wako.
You go home, talk to your husband, talk to your wife, talk to your children.
Unapaswa kwenda nyumbani, ongea na mume wako, ongea na mke wako, ongea na watoto wako.
What is within ourselves?
Nini ambacho kiko kati yetu?
Clean that. That's why, Pastor, that's why we cannot withstand with the enemy.
Kichukue. Hiyo ndo maana mchungaji, ndio maana hatuwezi kupambana na adui.
Hata mikutano hii unapoona, with a great number we have, even
When you look at these meetings, we have, tuna watu wengi hapa, na mimi hatuwezi kupambana na Ai.
we cannot face I. Ukileta effort, ukaleta budget ya milioni 20, and you think people will go, mioyo yao imeyeyuka.
Ukileta, when you bring the effort and you bring the budget of 20 million and you think that nadhani watu wataenda, their hearts are melted.
They cannot go and fight because God is not with them.
Watu hawawezi kwenda kupambana kwa sababu Mungu hayuko pamoja nao.
Shule ya Sabato inaposema leo, wangapi wanasoma Biblia?
When the Sabbath school is saying today, how many are studying today?
Wangapi wanakwenda nyumba kwa nyumba?
How many are going house by house?
Wangapi ambao wanafanya kazi ya Bwana?
How many are doing the work of the Lord?
They cannot go because God is not with them unless something is eating their energy.
Hatuwezi kwenda kwa sababu Mungu hayupo pamoja nao mpaka kitu ambacho kinakula nguvu yao.
Something is eating the energy within them.
Kuna kitu kinachokula nguvu yao ndani yenu.
They wamechukua vitakatifu
They have taken accursed things and they have wakachanganya na vya kwao.
and mix them with theirs. That's why we cannot stand.
Ndio maana hatuwezi kusimama.
Hatuwezi kuwa waaminifu wa zaka na sadaka
We cannot be faithful in giving tithe and offering kwa sababu hii ni vita ya kiroho.
because that is spiritual battle. Sio kwamba nitajikakamua tu ninarudisha zaka.
It's not that I will just squeeze myself and bring back tithe and offering.
Ndio maana ulijaribu miezi kadhaa iliyopita,
This is why you tried few months ago, and when you were encouraged and you acted as though you are also bringing tithe and offering.
ulipohamasishwa ukajifanya na wewe unarudisha zaka na sadaka. But wait, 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 preacher.
Lakini subiri, subiri kidogo mhubiri.
Ukajaribu mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, and then ukaona uwezi.
You tried the first month, the second month, the third month, and you started seeing you cannot. And you started seeing that you have rent.
Nitashindwa kodi ya nyumba, nitashindwa, kuna vitu vinapungua.
There are some things which are missing.
You cannot fight.
Hauwezi kupigana.
Huwezi,
You cannot.
huwezi, huwezi.
You cannot. You cannot.
Kwani kwa vocha tunatumia kwa staka ngapi communication kwa wiki?
In the bundles, how much do we use per week?
Zaidi ya 5,000.
We can use even more than 5,000.
Lakini kwa miezi mitatu. Kwa nini?
But in 3 months, how can someone not buy a lesson study?
Kwa nini wasinunue miongozo? Try to compare.
Jaribu kufananisha.
These people cannot fight I.
Hawa watu hawawezi kupambana na Ai.
Something is missing.
Kuna kitu ambacho kinakosekana.
Lakini kwa sababu ni wastaarabu, kama mende anayetoka chooni, wasafi, very clean outside, but they are rotten inside.
But because that they're looking nice, just like a cockroach coming from the toilet, because they're so clean outside, but wameoza ndani, hawawezi kupigana.
They cannot fight. Hawawezi kununua miongozo, hawawezi kununulia watoto wao nguo za uniform ya Pathfinder, hawawezi kuwapeleka kwenye mikutano.
They cannot buy lesson guides. They cannot buy the uniforms of Pathfinder. They cannot take them to meetings.
These people cannot.
Hawa watu hawawezi.
They are accursed.
Wamelaaniwa.
Wamechukua baadhi, wakavipeleka kwenye matumizi yao, wakavificha.
They have taken things and they have taken to their personal usage. They have hidden them.
Unless the statement of hope, it is conditional.
Mpaka ile tumaini, neno la tumaini.
Unless is a conditional.
Mpaka ile neno la tumaini.
Tusipotoa,
If we do not take out,
tusipokaa
if we do not sit and bring them to the Lord,
tukavileta kwa Bwana, hatutaweza vita ya kiroho.
we will not be able to sustain the spiritual battle.
Akani alisikia,
Achan listened.
akaona tuko wengi mno, hawatanijua.
And he was like, we're too many. They will not know me.
Kumbe Mungu alikuwa anafuata Mathayo
But God was following Matthew, the book of Matthew, Matthew 18.
18. Sikiliza vizuri, maana ndiye anayetoa maelekezo hayo.
Listen carefully. Because he's the one who gave this instruction.
Nia yake sio kuangamiza.
God's desire is not to destroy.
Alichukua hatua hiyo, sio kwamba hakumuona wakati anapeleka mkono.
It's not that God did not see Achan taking from that things.
Aliona, aliona.
He saw. He saw.
Sikiliza mpendo ulioko hapa, hakuna kitu utafanya ambacho macho ya Mungu hayaoni.
But listen, beloved. There is nothing that you will do that God's eyes is not seeing.
Hakuna kilichotokea wakati unafanya.
There is nothing that you have done whilst you're doing it that life just went as normal.
Maisha yaliendelea kama kawaida, kama kawaida.
Just life is as normal.
Kama ni utakatifu wa ndoa ukachafua,
If it was the holiness of marriage and you destroyed it, and you just seeing that life is going on normal.
na unaona kama maisha yanaendelea kama kawaida. Kama ni kuvunjaji wa Sabato,
If it's to break the Sabbath,
Bwana aliona ukifanya.
God saw you as you did it.
Kama ni matumizi mabaya ya ulaji na unywaji,
If it was bad usage of food, of eating and drinking, God saw it.
aliona vizuri sana. Yaani wakati unachukua ile zaka na sadaka na unaona kama kweli watoto walipata ada,
You know, when you were taking the tithe and offering, and you are seeing that the children don't have any school fees, he saw it very well.
alikuwa anaona vizuri mno, lakini anasubiri atakupeleka usikie neno, aondoe pamba kwenye masikio, because neno la Mungu lina nguvu,
But he is waiting. He is taking you to listen to the word, to remove those cotton from your ears, because the word of the Lord has power.
Amina.
litainua tena mioyo ya watu waiona hatari ya kugusa vya Bwana.
It can lift up the hearts of the people, that they can see the danger of touching the accursed things.
Ndio maana umekuja mchana wa leo.
This is why you're here today.
God is on working for you
Mungu anafanya kazi mioyoni mwenu na kwa ajili yetu.
and for me. Na kwa sababu hiyo Akani akapotezea.
And for that reason, Achan just despised that.
Asubuhi waka line up.
Asubuhi, in the morning they lined up.
Kabila ya Reuben, Simeon, Lawi, Yuda, Zabuloni mpaka mwisho Benjamin.
The tribe of Reuben, Simeon, Levi, Judah, Zebulun, until Benjamin.
Yu Akani ametulia, musafi kabisa.
Achan is just clean.
Wakapiga kura mbele za Bwana.
They started casting lots.
Usisahau kuna Urimu na Thumimu.
Don't forget that there is Urim and Thummim.
Kabila ya Yuda ikatwaliwa, wengine wote kando.
And the tribe of Judah was taken. And all the others, you can go.
Yuda anatokea kaka anatokea kwa Yuda,
And the tribe of Judah.
hata asistuke, bado yuko vile vile mbele za Bwana.
And Achan is not even, he's still the same. Before the Lord.
Wakapiga sasa jamaa na jamaa, jamaa ya kwao ikatwaliwa, bado hakustuka.
They started now from clan to clan. Their clan was taken. Until there, he's still not.
Wakaingia familia na familia.
And now they went to family to family.
Now here is he.
And huyo hapa.
Yoshua alizungumza neno moja tu akasema, tell us Achan,
Joshua spoke one word and said, Tuambie Achan,
nini kimetokea?
what happened?
Ndipo sasa anaanza kusema, oh, ni kweli nimemfanyia Mungu dhambi.
That's when Achan begins. Oh, it's true that I've done the Lord a sin.
Umefanyaje?
What have you done?
Niliona vitu, joo zuri la Babeli, nikaona na dhahabu, kaona na fedha.
I saw things, a nice robe from Babel. I saw some gold. I saw some silver.
Baadhi ya hivyo vitu nikavitwaa, nikavificha katika hema yangu.
And just a little of them, I just took them and I just hid them in my tent.
Tazama viko katika hema yangu.
And they're in my tent.
Yoshua akatuma watu wavilete.
And Joshua sent people to go and bring them.
Walipovileta ndipo akasema, mbona umetaabisha hivi Israeli?
And when they brought them, and that's when he said, why have you troubled Israel like this?
Leo Bwana atakutaabisha.
Today, the Lord will trouble you.
Alipigwa mawe na mke wake,
He was stoned with his wife, his cattle,
mifugo yake, watoto wake, ikawa chungu kikubwa.
his children, and it was a heap.
Sikiliza wapendwa, sikiliza mchana wa leo.
Listen, beloved. Listen this afternoon.
Alitamani,
He desired.
sio vyote, sehemu.
Not all, a part.
Hatari ni hii, ukichanganya vya Bwana na vya kwako vinaambukiza utakatifu.
The danger is this. When you mix the things of the Lord with yours, they infect the holiness.
Kwa hiyo vyote vitaenda juu ya madhabahu.
And so everything went on that altar.
Hatari ya kwanza.
First danger.
Hatari ya pili,
Second danger,
kile kitendo cha kuchukua alichokataa,
that act of taking,
kwa sababu Akani alikuwa ni sio tu askari wa kawaida,
because Achan was not a normal soldier.
alikuwa ni leader mkubwa.
He was a big leader.
Kwa hiyo wakati Yeriko inapomoka chini, macho yake yalikutana na hazina.
So as Jericho was going down, his eyes met with the treasures.
Hapa yuko katikati,
He is in between.
kuna matumizi ya familia.
There is usage of family.
Kama baba wa familia, kuna mahitaji ya familia yake.
As the father of a home, there are needs of the family.
Kama askari wa Bwana, ni vya Bwana hivi.
As a soldier of the Lord, these are cursed things.
Akapambana navyo, akapambana navyo, akachukua mateka ya Mungu.
And he battled within himself. He battled and he took the spoils of the Lord.
When you struggle for
Unapopambana kwa ajili ya mateka ya Bwana, usijaribu hata kidogo.
God's spoils, never try that. Kwa sababu ni hivi,
Because it's this.
unamuonyesha kwamba you can conquer your God.
You are showing God that unaweza kushinda mwenyewe.
Maana yake ni kwamba I'm powerful, so I can fight against you.
In other words, it's that nina nguvu, ninaweza kupigana na wewe.
And that is very dangerous.
Na hiyo ni hatari sana.
When you grasp God's spoils, unatangaza uko imara, huhitaji uwepo wake, unaweza kujitegemea, maisha yakaendelea.
Unapochukua mateka ya Bwana, you are announcing you are strong. You don't need his presence. You can depend on yourself. Your life can go on.
Sikuhitaji wewe.
I don't need you.
You are powerful.
Nina nguvu.
You can live on your own.
Ninaweza kuishi mwenyewe.
Very dangerous.
Hatari kubwa
Hii ni kudethrone God.
inaweza kumwondoa katika kiti cha enzi Bwana.
Unampindua Mungu kwamba ni kweli umesema, lakini ninaweza kuchukua, ninaweza kuishi bila wewe.
You are dethroning him. That it's true that you've said, but I can do. I can live without you.
I can conquer you out.
Ninaweza kushinda bila wewe.
Uweze ukamove Israeli kwa uasi kama huo.
You cannot move Israel with such rebellion.
Oh no, huenda hakuelewa.
No. Perhaps he did not understand.
Yoshua, hebu msogeze kidogo, huenda atagundua,
Joshua, let's move it. Let's move him a little bit. Maybe he will discover.
labda atagundua, lakini hakuelewa chochote mpaka mkono wa Mungu ulipomgusa.
Maybe he will discover. But still he did not understand anything until the hand of the Lord was on him.
Don't wait until that time, because that is not a genuine repentance.
Usisubiri mpaka muda huo, kwa sababu huo sio kutubu kwa thabiti, sio uthabiti.
That's worldly repentance.
Hiyo ni kutubu tu kwa kidunia.
Usisubiri mpaka uwe na mjamzito
Don't wait until you're pregnant.
ndio useme mimi nina zinaa.
That's when you say that I am an adulterer.
Don't wait.
Don't, usisubiri.
Hii ni toba fake.
That is a false repentance.
Mungu anataka tuingie kwenye toba
God wants us to enter into repentance whilst he and I are the ones who know.
wakati ni yeye na mimi tunayefahamu, mimi na yeye pekee.
Me and him alone.
Usisubiri mpaka kila mtu ajue, ambako hakuna namna ya kukwepa, ndio useme ninakiri, ninatubu.
Don't wait until everyone knows. Where there is no way to avoid it. That's when you say, oh, I am sorry, I repent.
Oh my friend, usisubiri muda huo, itakuwa ni mzaa, kwa sababu umefanya kwa kuwa umeona hakuna namna.
Rafiki, don't wait that time. That would just be despising. Because you have done it, because you know that there is no other way.
Mchana huu wa leo,
This afternoon,
conquering the promised land
kushinda mji wa ahadi is to be obedient.
ni utii.
Amina.
You obey,
Kutii
you move forward.
na unaenda mbele.
You disobey,
Unaacha kutii, unaanguka.
you fall down. Obedience.
Kutii.
This is the only step
Hii ndio hatua pekee ambayo tunaweza kwenda na kupigana.
we can go and fight. Obedience.
Kutii.
Obedience.
Kutii.
Bila utii, imani tunayobaki nayo
Without obedience, the faith that we remain with is just the faith of the devil.
ni imani ya shetani. Ndicho alichosema Yakobo.
That is what Jacob said.
Yeye asemaye anaamini
He who says that he believes but does not have the works of faith, it is dead.
na hana matendo ya imani, imekufa. He is dead. Ndio maana alikufa Akani, because that faith lacks works.
Imekufa. This is why Achan died. Kwa sababu ile imani ilikuwa haina matendo.
Ilipungua matendo.
It was lacking works.
Na Yakobo anasema mstari wa 19 mstari wa pili, hiyo ni imani ya mashetani,
And James chapter 2 verse 19. This is the faith of the devils.
demons faith.
Demons. Yes, imani ya mashetani.
Hey, inasema Mungu yupo, Demon faith.
That God is there. The faith, imani ya mashetani.
Bwana ndiye ameniumba.
Nasema Mungu ameniumba.
Demon faith.
Imani ya mashetani.
Mungu ni mwenye uwezo wote.
God is the one who has all power.
But that faith lacks faith or works.
Lakini hiyo imani haina matendo.
Hiyo ni imani ya mashetani.
That is demons' faith.
Kama hatuwezi kudhihirisha imani yenye matendo,
If we are not able to show the faith with works,
tuna imani ya shetani.
we have demons' faith.
Hajawahi kuwa mtii kwa Mungu shetani, ila anajua ni muumbaji.
He has never been obedient to God, but he knows that God is a creator.
Mungu ni muumbaji. Anajua akitamka inakuwa.
He knows that if God says, it happens.
Anajua akinyosha mkono hakuna anayekunja.
He knows that when God raises up his hand, it can never be faulted.
Na anajua Mungu yupo, lakini hawezi kumtii.
He knows that God is alive, but still he does not obey.
Maelfu ya Wakristo leo wana imani ya shetani, tena hata wanalia machozi wakisikia, mioyoni mwao wanatetemeka.
Thousands of Christians today, they have the demon's faith. And they cry when they hear. Their hearts, they tremble.
Kumbe ni ya shetani tu, haina matendo, haiwezi kutii.
But it's only the demon's faith because it has no works. It has no obedience.
Matokeo yake imekufa.
And the results of it, it is dead.
Ndio anayosema mstari wa 26, kama imani haina utii imekufa.
And this is what he's saying in verse 26. If the faith has no works, it is dead.
Kwa kuwa Akani alikosa utii, alikufa.
Because Achan did not have obedience, he died.
Mchana wa leo
This afternoon,
Mungu mwenye rehema amepeleka neno lake kwetu,
the merciful God has brought his word to us.
na ni kazi yetu kuitikia.
And it's our job to respond.
Ikiwa kuna vitu vyake vitakatifu,
If they are his accursed things or dedicated things, do not wait.
usingoje, usipuuzie,
Do not despise.
usifanye mzaha,
Do not take lightly.
usipotezee,
Do not forget about it.
maana hautapigana vita ya kiroho.
Because you cannot fight the spiritual battle.
Hutaweza, sitaweza bila uwepo wake.
You cannot. I cannot without his presence.
Utii, utii huharibu vilivyowekwa wakfu.
Obedience. Obedience destroys that things that have been accursed.
Imani ya kweli huvitoa vilivyowekwa wakfu katika nyumba zetu.
The true faith, the things that have been dedicated or accursed, they remove them.
Go and make a good calculation.
Nenda ukafanye mahesabu yaliyo sahihi.
Kama ni zaka na sadaka, go and calculate.
If it's tithe and offering, go, nenda kafanye mahesabu.
Usipotezee.
Do not take lightly.
Mungu anajua kwa kiwango chote.
God knows the full amount.
Wala usiseme nimeungama na kutubu, lakini hakuna imani isiyo na matendo.
Don't just say, I have repented, but there is no faith without works.
Take out God's accursed.
Toa vitu ambavyo vimeweka wakfu kwa Bwana.
This is the only condition, unless we separate.
Hii ndio sehemu pekee kama tukijitenga.
Take your time this afternoon.
Chukua muda wako mchana wa leo,
Halafu simama pamoja nami.
alafu ndo then you stand.
Simama mchana huu pamoja nami.
Take your time, then you stand.
Mungu mwenye huruma ameweka isipokuwa.
The merciful God has put a condition.
Kama ni ndoa alisema isipokuwa tumeharibu.
If it is marriage, he says, unless you destroy it.
Kama ni nyumba yake ya ibada ambayo ni takatifu, amesema isipokuwa tunaelewa hivyo.
If it is house of worship, he said, unless we don't understand so.
Hii ndio ujasiri tu wa mchana wa leo.
This is the confidence for today.
Tunaiteka nchi ya ahadi
We need to conquer the promised land
kwa kuwa watii.
by being obedient.
Hiyo ndio vita ya kiroho.
That is the spiritual battle.
Mchana huu wa leo tujisalimishe kwa Yehova.
This afternoon, let's surrender to Jehovah.
Jisalimishe kwa Yehova.
Surrender to Jehovah.
Kuna jambo ambalo wewe tu unalifahamu.
There is something that you alone knows.
Popote pale uliposimama, unataka ulisalimishe.
Wherever you are standing, you know that you want to dedicate it.
Hebu tembea, tembea, tembea tu mchana huu wa leo.
Walk. If you know that, walk.
Kile ambacho wewe unafahamu unahitaji kusalimisha, na una toba ya dhati maishani mwako.
You know that you must surrender this accursed thing. And you have true repentance in your life.
Tembea tu mchana wa leo.
You can come.
Tembea tu pale ulipo.
Walk.
Salimisha kwa Bwana.
Dedicate it to the Lord.
Salimisha kwa Bwana mpendwa, salimisha kwa Bwana.
Surrender it to the Lord, beloved.
Tembea pale ulipo, uje.
Surrender it. Walk.
Uje tu, Yesu yuko hapa.
Walk, beloved. God is here and he wants to go with us again in our
Anataka aende na sisi tena katika utume aliotuitia.
Vita ni ya Bwana na anataka tusalimishe popote ulipo, tembea tu pale ulipo, kwamba Bwana ninasalimisha.
mission that he has called us. It is the battle of the Lord and he wants us to surrender it. That you tell God that, God, I want to surrender it.
Na hii ndiyo hatua ya kwanza tunayofanya.
And this is the first thing that we do.
Kama kuna marekebisho yoyote, ukienda nyumbani
If there are changes that you need to do, when you go back home, go and correct it.
nenda urekebishe. Bwana anakungojea ufanye hivyo.
God is waiting for you to do that.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Tembea tu pale uliko, na watumishi wa Bwana wako hapa pia mchana wa leo.
Walk wherever you are. And the ministers of the Lord are here.
Tembea tu, wako hapa mbele, watakushika mkono.
They're here and they will hold your hands.
Fanya hivyo kwa dhati mchana huu wa leo.
Do that sincerely this afternoon.
Israeli katika mwendo, mwendo wa kutii.
Israel on the journey. The journey to be obedient.
Hakuna utii, hakuna katika mwendo.
There is no obedience. There is no journey.
Tembea tu pale uliko, popote uliko mchana huu wa leo.
Walk wherever you are this afternoon.
Tembea, tembea tu pale ulipo.
Walk, walk wherever you are.
Fanya maamuzi.
Make a decision.
Tuna habari njema kwa sababu tukiharibu, tukiharibu anarejea kwetu, maana tayari tumefanana naye.
We have good news because when we destroy, when we go wrong, he comes back to us because we already are like him.
Tembea tu pale, wala usione haya yoyote.
Walk. Do not feel ashamed.
Tembea tu pale ulipo.
Walk wherever you are.
Huenda wako watu wa Mungu mchana huu wa leo ambao pia wanasikia kabisa kutoa maisha yao kwa ubatizo.
Perhaps there are people amongst us. They want to give their lives into baptism.
Jana walibatizwa watu wa Mungu, huenda ndio umekuja leo na ungelitamani kuwa hivyo.
There are people who were baptized yesterday, and perhaps you've just come today and you also wanted to be baptized.
Kwa nini na wewe usije tu kabisa hapa mbele?
Why don't you also just come forward?
Ombi ambalo ataomba mchungaji Makoe kwa ajili ya kujitoa kwetu katika mwendo, aombe pia kwa ajili yetu kuwa waaminifu hata tunapopewa hiyo nafasi ya kuingia majini, ubatizo wa maji mengi.
The prayer that will be prayed by Pastor Makoe for our dedication in this journey, may he also pray that we can be faithful, that even as we are given that opportunity to go into the water, the waters, the many waters.
Na kama huko miongoni, tembea tu kabisa uje, tembea uje.
If you are also among, you can also walk.
Pastor Makoe anakuja hapa kwa ajili ya sala.
Walk. Pastor Makoe is coming for the prayer.
Fanya hivyo mchana huu wa leo.
Can you do that? Do that this afternoon.
Fanya hivyo mchana huu wa leo.
Do that this afternoon.
Fanya hivyo mchana huu wa leo.
Do that this afternoon.
Fanya hivyo mchana huu wa leo.
Do that this afternoon.
Bwana ameahidi kuanza na sisi tena.
God has promised to begin with us again.
Ni neno lake na amenena nami na wewe pia.
It is word, and his word has spoken to me and you.
Hii ndiyo huruma ya Bwana iliyo kuu, kwamba nikichukua hatua
This is the mercies of the Lord which are great, that when we take steps to correct that thing, he is already there.
kurekebisha hicho, tayari yeye yupo. Inasikitisha sana katika jukumu la utume, wakati mwingine mazishi yanafanyika ili utume usonge mbele.
It is very sad that in our mission, at times, our funerals happen. That mission can go on.
36 walizikwa.
36 were buried.
Akani na familia walizikwa.
Achan and family, they were buried.
Very unfortunate that sometimes we have to conduct funerals
Inasikitisha sana kwamba kuna muda mwingine lazima tufanye mazishi ili utume uendelee mbele.
for the mission to continue. Let it not on your record
Isiwe katika rekodi yako kwamba katika kukaa kwako wewe ndiye ulienda kinyume na imani hii.
that during your watch you betrayed this trust. God is raising a people in this generation.
Mungu ananyosha, analea watu katika uzao huu.
Dare, dare to be one of them.
Uwe na ushujaa wa kuwa mojawapo.
Stand up, stand tall, step on through obedience.
Simama, simama kwa nguvu, endelea mbele kupitia utii.
Never be tempted to betray this trust.
Usiwahi kujaribiwa kuasi imani hii.
Usisaliti wajibu huu.
Usisaliti, asante. Don't betray this trust.
Whatever we are doing, it better be biblical.
Tunachokifanya kinabidi kiwe kutoka kwenye Biblia.
It better be mission driven.
Kinabidi kiwe kutokana na utume wetu tuliopewa.
Mission driven.
Utume wetu tuliopewa inabidi kiwe kinabadilisha maisha yetu.
It better be life transforming. Unless,
Na kama sivyo, kama hatuna
if we don't have the call of Joshua, the call of Israel was based on the Bible.
wito ule wa Joshua, wito ule wa Israeli ulikuwa umewekwa kwenye msingi wa Biblia.
Sola Scriptura.
Biblia yenyewe pekee
It was only about mission driven
ilikuwa tu ni kuhusu utume wao
and life transforming.
na kubadilisha maisha yao.
Pastor Makoe, karibu kwa sala.
Basi tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mwema mtakatifu wa mbinguni. Baba, tunasema asante kwa ajili ya nafasi ya siku ya leo ambapo wewe umesimama katikati yetu ukimtumia mtumishi wako Mchungaji Semba kuleta ujumbe huu.
Ambao unatuonyesha jinsi ambavyo wenzetu walivyoweza kupata changamoto katika maisha yao waliposhindwa kujizuia kwa sababu ya mivuto na tamaa. Baba, tumeona maangamizi yakitokea katika maisha yao. Baba, ni funzo la aina gani katika maisha yetu? Umetuonya mbele ya kwamba tuweze kusimama kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Roho wako anapotunong'oneza Bwana, tuweze kutii sauti yako na si kuahirisha, bali ni leo Bwana Mungu wetu wa mbinguni, kwa kusimama kwetu katika saa hii tunakiri wazi ya kwamba ni wadhaifu na wanyonge. Wakati mwingine tumeliaibisha jina lako bila kujua. Wakati mwingine tumejikwaa kama kundi zima na kama mtu binafsi. Baba, tunaomba utusamehe, kwa sababu wewe unaweza kutoa nafasi ya pili. Hebu kila mmoja wetu aliyesimama siku ya leo mpatie nafasi ya pili, tuweze kuungama makosa yetu, tutembee katika njia yako, tushinde na kuingia katika nchi mpya ambayo umetuahidi kwa kishindo na kwa furaha, kwa sababu tumetembea pamoja nawe. Mungu wa mbinguni, tunayakabidhi maisha yetu sasa mchana huu mikononi mwako. Utulinde, ututunze, utuongoze tangu sasa na hata milele. Shetani anapojaribu kututaabisha katika maisha yetu, Bwana upigane pamoja nasi. Twaomba haya tukiamini utatuongoza na kutulinda katika jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amen.